Hiyo dawa niliyokupatira ndiyo funga kazi. Hiyo dawa ndio inakwenda kumfunga akili huyo mwanaume. Kikubwa ni kuwa makini tu, sawa?
Sawa mganga, kwa hilo utakuwa umenisaidia sana mganga.
Kuna jambo linanitesa sana. Hivi kwa nini nikimbie familia yangu wakati anayesababisha yupo na anaendelea tu kutumia?
Anita, ndo naligundua hilo leo. Yaani sio ujinga, ni ujinga kiwango cha tunajua.
Lakini nishaweka mipango sawa ya kuondoka na huyu mwanamke.
Ungeweka mipango kabisa ukaoa.
Oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija,
Karibu. Mama, chumba changu kwa sasa kitakuwa hiki hapa na chumba cha wageni kitakuwa kile kule. Mamangu, huu ndo mke wangu kipenzi. Mke wangu, yule ndo mamangu, na huyu utamfahamu tu ukiendelea kubaki hapa, sawa?
Yusa. Hivi siku hizi unavuta bangi? Hicho kichwa chako kina wadudu?
Kwa sasa nimechoka na safari mamangu, naomba nikapumzike na mke wangu. My love, ingia ndani. Ingia mama, usiogope.
mama kijacho, mama kijacho, mama kija, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija.
Mwanangu usilie. Mimi niko pamoja na wewe. Hapa ni kwako na sio kuonyesha udhaifu.
Mama, Yusana kunifanyia hivi mimi kweli? Yusana kuniletea mwanamke mbele yangu mama.
Amekosea, tena amekosea sana. Lakini mimi na wewe inatakiwa tuishinde hii vita na sio kuonyesha udhaifu.
Mama, siwezi. Hiyo nguvu ya kusimama mamangu naitoa wapi? Aliyekuwa mume wangu kipenzi ananijia na mwanamke mbele yangu mama.
Usiseme huwezi. Mwanamke jasiri yule anayesimama kidete kuipigania familia yake kwenye kurupushani na sio kuiacha isambaratike.
Hii sasa mama imezidi. Imezidi mamangu. Hii ni zaidi ya vita. Mume wangu kuniletea mwanamke mimi na kuniambia mimi nitalala chumba cha wageni. Hii haiko sawa mamangu. Mama naumia mama.
Pole sana mwanangu, usiendelee kulia na hili pia litapita. Unampa shida mtoto tumboni. Na hii vita hauko peke yako, uko na mimi pia kwenye mstari wa mbele. Nikiikoki silaha yangu, adui aliyoko mbele yetu ajipange, namsambaratisha ubongo. Mwanangu, tutasimama kidete mpaka tunahakikisha hii vita tunaishinda.
Nyamaza mwanangu, usilie. Niko pamoja na wewe kwa kila kitu.
Oya mwanangu Mizo.
Oa faza.
Mwanangu hapa kuna mchongo ujue. Sawa. Yaani hapa kuna mchongo. Mchongo atakiwa asikie mtu yote hapa maskani.
Nielekeze sasa wenyewe, si unajua? Wewe nielekeze brother, si tumalize.
Haina noma sasa. Yaani kwa vipi kuna sister mmoja nini anazingua kitaa fulani hivi mita kama miwili mitatu mbele hapo. Kina nani hapa kati hapa?
Ah, sio mtakati huu.
Kina kwa yule Sudi Sudi.
Sudi Sudi au sio?
Sasa pale sisi tunaenda kumlia dala. Tukishamlia dala pale tukimuona sisi tunasema naye.
Au sio? Oa sikia.
Unaelewa?
Piele.
Oi.
Oa brother.
Oi.
Mimi naenda kama chizi. Wewe si unanikubali?
Ah.
Au sio?
Nakukubali kwenye harakati.
Si utawala?
Aya.
Aya. Mimi sielewi, mimi sichekeshi unajua mwenyewe katika mishi kama hizo. Si unaelewa brother?
Aya.
Hilo limeisha.
Kama nakuona mwanangu unavodevela.
Fanya hivyo sasa tule vidude hapo wenyewe.
Unavodevela. Mzee unadevela mzee ile. Ali yanko.
Ah, nini?
Ah. Sema ndio hiyo mwanangu, sema mpunga upo.
Hiyo imeisha mwanangu, afu mimi ni mweso unanijua mwanangu.
Basi bali.
Mimi si unanielewa? Oa, kwanza mwanangu, oa, oa, oa mwanangu. Oa. Kama vipi kwa hata sasa hivi tuondoke mwanangu mimi.
Ah, sasa hivi sio, sasa hivi maeneo sio. Sasa hivi sio.
Maeneo sio.
Ngoja tumsikilizie mwanetu yule pale nini afu tuangalie vile anakuambia kimya kimya.
Halo Anita. Mimi niko poa tu. Sasa kwa nini tena kwenye haya mambo tumemshirikisha kaka yako, lakini mbona sisi wenyewe tulikuwa tunayaweza? Eh? Yaani inakuwa sasa kama vile tunamuogopa au vile hatumuwezi wakati mtu tunamudu vizuri. Mpango gani? Basi sawa. Lakini inabidi tu make sure kabisa kwamba hii plan inaenda vizuri. Sawa. Tusije tukafeli tena kwa sababu inabidi tumuonyeshe mwanamke ya kwamba kucheza na wanaume wa watu hii kitu hakitakiwi kabisa. Lazima ashike adabu. Yaani anatakiwa ajue kabisa kwamba kucheza na wanaume za watu hairuhusiwi na hatakiwi, yaani lazima ajutie. Mimi siwezi kuacha rafiki yangu kaendelea kuteseka hivyo naumie. Yaani nimesema hivi, tutahakikisha huyo mwanamke anajuta. Labda kama sio Salome mimi. Ehe, na pia nataka nimuonyeshe ya kwamba kabisa anavyoona vyaelea basi ajue vimeundwa. Alafu yupo ambaye amekiunda hicho kitu. Na hivyo hivyo nataka nimuonyeshe ya kwamba huu mwili niliokuwa nao sio kwamba nakulaga bure tu. Upo kwa ajili pia ya kufundisha adabu wapumbavu kama yeye ambao hawajui kuwa na nidhamu wala kuheshimu familia za watu. Haya poa, bye. Tutaendelea kuwasiliana. Haya. Sijui ni mpango gani, ila fresh.
Kilicho kwako cha thamani kwangu, sitokushusha thamani, nishajifunga moyoni. Tulivyotenda tena teno, mimba yako ni upendo, nuru yetu ndo mwendo pendo. Sikujua kama kupata kwa mimba kwako iwe sababu ya shida kwangu. Malalio unitaki na mapungufu, eti jirani ndo mkamilifu. Eti kwamba leo ninanuka uvundo, jasho langu kwako shida. Nikisema neno harufu yangu kwako inaleta mzozo. Makijacho, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama.
Oh, Seli. Ah, Bladi. Ehe. Oh, sikiliza, si mchongo tushakamilisha fresh yani. Hadi mtu wako yupo hapa, tumeshamhifadhi kwenye boma bondeni huko mijijini. Kwa hiyo tufanyeje? Ah, kwa hiyo unataka chakula cha mbu au sio? Ah, hilo dogo, hilo dogo. Hilo bwana limeisha fresh yani kiomboi yani ile baridi. Dakika kadhaa mimi kiomboi hapo fresh. Ah, poa, imeisha hiyo. Sema ungeniachia mimi hapa nikamtoboa toboa macho yani ingekuwa rahisi tu yani, kwa sababu ukishamtoboa macho hana pa kwenda. Alafu atakuwa haoni wala hapendwi tena. Ah, nakuaminia, nakuaminia Bladi. Nakuaminia. Haina noma. Ah, kweli haina noma hiyo imeisha mnyamwezi wangu. Ah, poa. Kweli naye bwana. Ile anayumba kweli. Yaani akiniachia mimi dakika moja nikamtoboa toboa macho huyu. Singependwa tena, ingekuwa fundisho yani hamna kumpenda mtu mke mume wa mtu. Unampendaje mume wa mtu? Wewe unakuwa
Mm, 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 mm.
Haya mambo gani ambayo tunaamshana usiku? Huu ni muda wa kupumzika, wa kulala, lakini ndo kwanza tunakesha kwa ajili ya kumtafuta mtu. Mimi siwezi kumtafuta mtu ambaye naamini kabisa yuko sehemu amejificha, ametulia, lakini anatuangalia sisi tusiokuwa na akili tuendelee kumtafuta. Huo mtego mimi siuingii. Wacha mama aendelee kuteseka kwa ajili ya kumtafuta mtu asiyekuwa na akili, kwa sababu mi naamini kabisa mwanamke mpumbavu ni yule anayeivunja ndoa yake kwa mikono yake yote miwili. Huyu ndoa yake ameivunja mwenyewe na muda mrefu sana, na ndoa ishavunjika. Mimi kaa zangu tu siwezi kumtafuta.
Mama, mimi natoka kidogo.
Unaenda wapi?
Kuna sehemu naenda.
Sawa, lakini sasa usichelewe kurudi, kuna kazi nyingi za kufanya, si ndio?
Haina shida.
Poa, fanya hivyo basi.
Na. Halo. Eh. Tuonane hapo mara moja, kuna sehemu nipeleke. Ah, sawa.
Yako ni upendo, nuru yetu ndo mwendo, pendo. Sikujua kama kupata kwa mimba kwako iwe sababu ya shida kwangu. Malalio unitaki na mapungufu, eti jirani ndo mkamilifu. Eti kwamba leo ninanuka uvundo, jasho langu kwako shida. Nikisema neno harufu yangu kwako inaleta mzozo, makijacho. Oh, mama.
Mama, ina maana usiku mzima ulikuwa hapo hapo? Mama, nenda chumbani kwako kapumzike basi.
Yusa, napata wapi usingizi? Eh? Na ujasiri gani mimi wa kupata usingizi? Na hali sijui mtoto wake yuko wapi. Sijui huko aliko amekula au hajala. Kama amekufa je? Yusa, mbona umebadilika sana mwanangu? Sivyo nilivyokulea mwanangu. Mimi nimekulea kwenye mazingira ya kupenda watu. Kwa nini unachukia watu? Mimi nampenda sana mke wako. Naumia sana juu ya huyu mwanamke.
Mama, wewe umjui vizuri tu Linda. Linda mama anapenda drama. Mimi nina imani kabisa yuko sehemu amekaa, alafu anasubiri sisi wajinga tuendelee kumtafuta. Mama, unajichosha bure tu. Ingia chumbani kwako kapumzike.
Nyamaza Yusa. Kabadilishe nguo haraka tuondoke. Kabadilishe nguo tuondoke tukatafute mtoto wako.
Mtu wenu upo ndichi huko.
Inawezekana achukulie mume wangu alafu yeye aendelee kupumua. Mimi siwezi, lazima nimuue.
Baba K.
Naam.
Nilisikia mke wako ametekwa.
Mke wangu atekwe wapi? Yeye na mama yake mkwe wanaichezea sana akili yangu.
Kachimbe mti ule mama, kachimbe mti ule dawa mama, mti ule, kachimbe mti ule.
Kilicho kwako cha thamani kwangu, sitokushusha thamani, nishajifunga moyoni. Tulivyotenda tena teno, mimba yako ni upendo, nuru yetu ndo mwendo, pendo. Sikujua kama kupata kwa mimba kwako iwe sababu ya shida kwangu. Malalio unitaki na mapungufu, eti jirani ndo mkamilifu. Eti kwamba leo ninanuka uvundo, jasho langu kwako shida. Nikisema neno harufu yangu kwako inaleta mzozo, makijacho. Oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija. Oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija. Inanuma sana roho yangu nikiona mukikumbatiana, wakati huyu ni wa kwangu na kilicho ndani.